Katoa hela nyingi mno.
Anasema hata kama ni pesa, hapana jamani.
Noma sana, noma sana.
Hatari.
Acha wasanii wanaoimba, wale watu mashughuli duniani ambao wamekuja ku afu sio shughuli ya siku moja, ndo roho inaponiuma.
Yeah. Of course. Noma. Noma.
Zaidi ya siku moja watu wanachukua mihela yao tu wanaondoka.
Ilianza kwa Rihanna mwezi wa 4, akaambia tulieni tutafunga ndoa mwezi wa 4.
Nimependa hii.
Rihanna alienda India eti kwa ajili ya engagement na kuonyesha jamani, huu ndio
Noma
Na nataka
mpenzi wangu.
sana, noma.
Alafu juzi ndo harusi jamani.
nikwambie kitu kimoja. Lesa, ile safari ya Rihanna alivyoenda India mara ya kwanza mwezi wa 4, haikuwa ni harusi tu, ilikuwa ndio show pia ya kwanza ya Rihanna ambayo amefanya baada ya kukaa muda mrefu sana bila kufanya show.
Yeah.
Umenielewa? Yaman, Rihanna alienda kufanya show, alilipa dola milioni 6 za Kimarekani kwenye show moja.
Oh.
Aliperform ngoma kama 3 4 hivi. Ngoma kadhaa tu.
Sema kitu ambacho kimenifurahisha ni kuona wasanii wa Afrika nao wamekula shavu hilo.
Yeah. Rema alipata shavu, of course.
Rema alienda akafanya kitu. Sasa John Cena akafuata nini?
Sasa ndo kama hivyo fujo tu za mzee Ambani.
Wasema tu maarufu.
Alikuwa pale pia Kim Kardashian.
Hivyo wamelipwa, wanalipwa wale.
Of course, lazima walipwe.
Oh.
Baada ya hapo akagaiwa na saa rafiki yangu.
Yeah, wote walioalikwa pale. By the way, Rema ile siku anafanya pale show kwa mzee Ambani, ilikuwa ni siku hiyo hiyo pia ambayo baada ya kufanya show akafly straight to UK. Kulikuwa kuna festival inaitwa Wireless Festival ambayo of course leading artist alikuwa ni 21 Savage, Nicki
Okay.
Doja Cat.
Minaj, Doja Cat. So Rema ni kama ilikuwa weekend fulani hivi ile ambayo alipiga mitonyo mingi sana. Alilipwa dola milioni 3 kule na mzee Ambani, sio umenielewa? Yeah, so far hadi sasa hivi Rema ndio anatai ya kuwa msanii wa kwanza Afrika kuweza kulipwa pesa nyingi zaidi kwenye show fupi, kwa sababu aliimba wimbo mmoja tu, Baby Calm Down. Yeah,
Bas.
Fujo.
Calm Down tu.
Kutoka jasho tena jamani, kwenye hela kutoka
Kwa hiyo hili goma
Jasho za
jasho kwenye
limetoka kwa
nini?
shida.
mtoto Ambani hili goma.
Yeah.
Ambani, of course. Okay.
Ndio liko.
Ambani hilo jina la ukoo Tabora hapo kabisa mwanangu.
Ambani, eh.
Ambani.
Sasa mimi nilikuwa na kitu tofauti.
Achana ambua.
Usichanganye mambo.
Mimi nilikuwa na kitu tofauti sana kwenye kama sisikii
Changanya mambo.
Kwenye nini?
vizuri.
Endelea utajisikia.
Kwenye hiyo ngoma hiyo ya bwana Shah Rukh Khan.
Okay.
Ile dundo sinatoka kwenye ile movie inaitwa Kuch Kuch Hota Hai.
Hotae.
Yeah. Ah, kuchikuchi?
Hota itakuwa inaitwa Kuch Kuch Hota Hai, lakini si nasema Kuch Kuch Hota Hai kwamba kuna kitu kitatokea. Sasa ambacho nilikuwa nataka ni wa connect watu kwenye hili tu.
Maana yake ni kwamba
Kuna kitu kitatokea. Mimi na movie za Kihindi ni hatari.
nakubali.
Mbona nawasikia wenyewe wanasema hotahe?
Sasa hiyo hotae ni pronunciation, lakini jina ni Kuch Kuch Hota Hai.
Linavyosomwa.
Umenielewa vizuri?
Kwa ilitakiwa imbe kuchi kuchi hotahai.
Pronunciation sasa hiyo. Na nataka kuambia.
Ha?
Ile ipoje?
Kuchi kuchi hota ha.
Hotahi.
Sasa ambacho watu wengi waga hawajui, wanajuaga hii ngoma aliyoimba ni Shah Rukh Khan na Kajol, kwa sababu ndo wanapia kwenye ile movie.
Mzee Ambani yuko vizuri? Yeah.
Lakini kumbe sio. Walioimba hii nyimbo ni watu wengine kabisa tofauti. Umenielewa vizuri?
Kuna mtu anaitwa Arijit, unamfahamu?
Mama we.
Huyo ni mwimbaji maarufu sana huko India
Kubwa sana hivi.
India.
na ndo anakula deal nyingi sana za kufanya muziki kwenye movies mbalimbali.
Oi.
Okay, so wale acts ambao wanaonekana pale wanakuwa wanafanya tu, wanaonekana kama wenyewe wamefanya, lakini kiwalisesio wao.
Lip sync. Hasa huyu jamaa anaitwa
Ah, basi hapo umenifungua, maana nilikuwa najiuliza.
kwamba ni yeye.
Kwa hiyo Wahindi wanajua kuigiza na kuimba kila mtu.
Umeelewa? Kwa mfano kwenye hii ngoma ameimba jamaa mmoja anaitwa Udit Narayan, alafu na bibi anaitwa Alka. Hao ndio wenye hiyo nyimbo.
Kuchikuchi.
Kuch Kuch.
Alaimba leja leja. Sonia leja leja.
Ah, unamjua huyo?
Oh leja leja.
Nakubali.
Hata si Tanga moja, Tanga moja.
Kutokea huko. Watoto wa Ambani hao. Eh bwana, dunia inataka story fulani hivi kama hizi hapa. By the way, nilikuwa natamani kuongezea kitu pale kwa Rema.
Nyingi nyingi.
Yes.
Rema, wimbo wake uliomfanya Popo aende sana, afanikiwe, watu wamjue, unaitwa Iron Man. Umeelewa? Na ni wimbo ambao nakumbuka Barack Obama, rais wa Marekani aliyepita, aliwahi kuitaja kama ngoma yake bora na pendwa ambayo anaipenda kutoka Afrika. Sasa Rema baada ya kuachia ile ngoma ina sound Indian kabisa, yani melody fulani za Kihindi na vitu kama hivyo. Alikuwa anakutana na comments nyingi sana negative za watu maarufu kutoka Nigeria na mashabiki pia baadhi ambao walikuwa wanasema mbona kama unataka kuingia kwenye mfumo wa Kihindi unaachana na Afrobeat na vitu kama hivyo. So Rema aliwahi kuweka ahadi Kwamba nafurahia hizo comments negative mnazoniponda na kunikatisha tamaa kuhusu hii sound, lakini plani yangu ni siku moja niongoze au nikae kwenye list ya wasanii wachache wa Afrika ambao wameweza kwenda India na kufanya stadium shows viwanjani wakajaza kupitia sound hii ya Indian, lakini kupenetrate au kupitisha mziki wa Afrobeat watu waujue. Na ukweli kabla ya Rema hajaenda kufanya performance kwa Mzee Ambani mwaka huu, mwaka jana Rema alifanya tour yake India.
Yeah.
Alienda sehemu na kila sehemu alizokuwa anaenda alikuwa anapata kijiji cha watu wengi sana na zilikuwa zinafanyika show viwanjani. Umenisoma?
Okay.
So ni Mnyamwezi anaendeleza ile taratibu ya kuwaprove watu wrong kwamba inawezekana nika jump kwenye sound ya watu fulani, ila baadaye ikanipa manufaa kwa sababu wataingia kwenye mfumo. End of the day anakula mashow na madili kutoka kwa Wahindi. Kama hivi Mzee Ambani kamheshimisha tena.
Safi.
Unyama kabisa. Before tuja connect na dunia kujua what's popping, kitu gani ambacho leo tumekuandalia kwenye VPN, nataka tukurudishe kwenye Fallen Angel Challenge. Umeelewa? Weekend iliyopita ilikuwa ni weekend noma kabisa na kulikuwa kuna shows kibao. Ukiachana na shows za kina J Melody na nini, Alikiba pia alikuwa na promotion event za Fallen Angel. Umesoma? Tumedondoka Ijumaa fulani ilikuwa kuna unyama tumeenjoy. Jumamosi kulikuwa kuna unyama tumeenjoy. Jumatatu pia leo kuna unyama. Mimi ngajua imepita. Leo pia usiku.
Ilikuwa Jumatatu imepita.
Leo pia kuna
Kuna unyama.
Leo kuna sehemu iko.
unyama.
Leo lazima nipo.
Karibu.
Aiwe.
Nipo.
Ni Fallen Angel pia tunaendeleza harakati hizo za kufanya promotion, na kitu ambacho nimekipenda zaidi ni kwamba hii ngoma imeenda sana wazee. Ngoma imeenda sana kwa sababu shows tulikuwa tunafanyia sehemu fulani hivi za kishua, lakini watu unajua zile travel, unaelewa, watu wanaimba neno kwa neno.
Akule ni kwenye garagara.
Sasa pale tena.
Umenisoma? Na watu wanaimba neno kwa neno, na kitu nilichopenda zaidi ni kwamba watu wanaijua ngoma na wanaipenda.
Safi.
Ali alitaka kuimba mara moja tu, ile unajua anakwambia bwana basi fresh tuendelee na kuvibe, watu hapana. Amerudia zaidi ya mara 4.
Mama.
Umesoma? So ilikuwa na unyama sana. Nataka wale ambao mnafanya hizi challenge muone uzito wa hii ngoma. Kwa hiyo mkifanikiwa kufanikisha na ukapata ushindi wa hii challenge, maana yake unaenda kuingia kwenye hiyo hadhi pia ya uzito wa hii ngoma. Sio, umeelewa?
Umeondoka.
So nataka tuwasikilize hapa wanetu kwanza waliofanya unyama. Leo tunawasikiliza watu wawili. Ijumaa iliyopita tulitoa challenge almost 5.
Okay.
Ijumaa ijayo pia tutafanya hivyo hivyo kwa sababu tunaenda hadi mwisho wa mwezi.
Safi.
But leo wanasikika watu wawili. Mmoja nimeicheza hii kwa sababu moja. Amefanya vizuri sana, lakini kesi yake ndio ile ambayo nilisema pia last Friday. Hasemi anaitwa nani, ila alichokifanya ni kizuri sana. So kama unasikia wewe na ulifanya hii challenge, naomba utatu text, uta comment kwenye Instagram ya Crown FM, then utuambie ni mimi jina langu fulani.
Ni mimi au?
Ila tutaanza na Mnyamwezi ambaye jina lake yeye lipo na linajulikana, anaitwa Dikazi. Baada ya Dikazi ndo tutakuja huyu jamaa ambaye yeye hajaandika jina, anaenda kama mtu asiyejulikana. Umeelewa? Dikazi yeye kazi yake ipo na jina lake ameandika. Baada ya Dikazi tutakuja kwa maana asiyejulikana. So make sure una comment, unatuambia mimi ndio yule.
Yeah. Huyu bidada wanasema namsifia too much. Leo namsifia 3 much. Aya wanangu nimsifie 4 much. Alinitupa bichi bila ya boya, wanangu mwanzo alinijaza oya oya, nikaisi maji mara moja marage ya Mbeya, kumbe mwenzangu bwana marage ya soya. Ye wa tofauti, yeah. Akiongea hiyo sauti, yeah. Kichwani kwangu akauki, yeah. Paka utufike umauti mina, yeah. Ye wa tofauti, yeah. Akiongea hiyo sauti, yeah. Kichwani kwangu akauki, yeah. Paka utufike umauti. Upendo vitendo ni kama sinema, ye wangu mwendo amenipata kilema, mwanzo mapenzi aliniacha dilema, wapolonchezea follow yakampatia penalty. Sisemi sisikii tena, mbele semi nyuma amefunga container, ana utamu wa soda na mindo opener, najichekesha chekesha kan nimetekenywa, tumbo ni corridor, kifua ni boribo, shingo madoido, kichwa mihoihoi, nabaki tena. Tumbo ni corridor, kifua ni boribo, shingo madoido, kichwa mihoihoi, nabaki haleluya haleluya, asante Mungu Baba kwa kunipa true love.
Nani?
Huyo anaitwa Dikazi. Yeah, Dikazi, na hiyo ndio kazi aliyoifanya. Huyu ndio yule mwanetu anaenda bila jina, ila ata comment pale kutuambia mimi ndio yule.
Yo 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 yo.
Yo, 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 yo.
It's the kids, baby.
Ah, nimekwama umenishika mbaya. Umbo lako ni ubwela ubaya. Oh, Nipe lote lote kwatu, mimi nawe ni one in two. Umeshushwa toka chuchu chuchu. Don't feel me silly, tuishi milele. Nimekupa body and muscle, unilinde baby don't so so. Don't feel me silly, tuishi milele. Nimekupa body and muscle, unilinde baby don't go. Macho, cho, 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 macho, cho, cho, macho, cho, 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 macho, cho. Please tell me now, please tell me now. You're falling angel, you make me fly away, away. My amor, my amor, my amor, my amor. I say my amor, my amor, my amor, my amor.
Bandi to bandi bank bank bandi to bandi gang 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 gang. Ukasema
Kuna mama anaitwa Malulu JR.
yeah.
Challenge anasema hivi, Dickens ni msanii mzuri ila kwenye hii hapana.
Yeah.
Hapo mwanzo alikuwa nje ya
Ah.
Nani?
beat kabisa.
Yule mwana wa mwanzo.
Kweli eh? Mwanzo alikuwa nje ya beat kabisa, mwishoni hapa ndo kidogo akawa poa.
Kwa mwana ameweka comment amesemaje?
Huyu hapana. Malulu JR akasema
Ni msanii mzuri lakini yeah.
Amesema Dickens msanii mzuri ila kwenye hii hapana.
Lakini kuna kitu kafeli.
Hapo mwanzo alikuwa nje ya beat kabisa, mwishoni hapa ndo akawa poa.
Umesoma sijui.
Huyu hapana.
Na uzuri ni kwamba hiyo ndo kazi yako wewe unayesikia. Wewe ndo judge wa mwisho. Sisi tunacheza, tunakusogezea unyama wa neto aliofanya, then wewe unatuambia yupi ni yupi au nani ni nani.
Safi.
So huyu Mnyamwezi wa pili huyu ndio yule ambaye jina lake inabidi ajicomment kwamba yule ni mimi.
Na tushamsikiliza. Kwani katufanyia mambo haya?
Tushamsikiliza afu tumejua kwa nini hajaandika jina. Kwa sababu tayari tushaicheza hii challenge yake.
Ah, yo, man.
Da.
Ndio nimemwambia usifanye hivyo bana.
Ah, yeah.
Wasirudie kwa sababu inabidi watoe nafasi kwa watu wengine pia na wenyewe waoneshe. Na raha ya mashindano I think sio kucheat, ni kuona ile race kabisa inavyoenda, nani ni nani, na unajua kabisa nafasi yako, unajua kabisa uwezo wako unakuruhusu kufanya kitu gani, sio?
Of course, true.
Umeelewa?
Yeah, true.
Inapendeza.
So tuendelee wanangu kudeal na Fallen Angel Challenge kama tulivyosema last Friday, tumeipa muda hadi mwisho wa mwezi huu. Kwa hiyo you never know, inawezekana wewe ukawa ndio yule.
Kwa wewe. Yeah, man.
Kabisa.
Yeah.
Fursa ni kubwa, na ukiona fursa ni kubwa ikimbilie, ing'ate, ichukue, mwisho wa siku maisha yaweze kwenda fresh.
Si ndio?
Unakonektiwa hapo upate mchongo, kolabo ndo hilo, uondoke. Mwisho wa siku ukae utoke kusema bwana Mungu mbona kujalii, una kismart.
Safi.
Kismart ndo kinakuja hivi. Tony bana,
Oyo.
pale ambapo nataka kutuconnect na dunia kwenye issue ya msingi leo kabisa, ningetamani sana na huenda watu kama mimi wanatamani sana kuelewa vitu vingi sana kuhusiana na hiki ambacho nimekisikiliza vizuri sana kutoka kwa Legendary Akon. Nilimsikiliza vizuri wakati akielezea masuala mbalimbali ya masoko na promotion, na hapa nikimnukuu kwenye quote yake moja aliyosema, "Marketing and publicity is the most important piece to break an artist."
Yeah.
Na iona kabisa beat to break an artist.
To break. No ma, yeah.
Umenielewa vizuri?
Yeah.
Kwa maana ya kwamba kama watafanya masoko, kama watafanya matangazo, itawafanya waweze ku break out vizuri zaidi.
Yeah.
Na nimeona baadhi ya wasanii wengi, nimeona matamasha mengi, watu wana cancel matamasha yao.
Yeah.
Nikawa najiuliza, mbona Lil Durk vipi?
Yeah.
Doja vipi?
Yeah.
Nini nini? Nikaja kugundua Tony akija hapa anaweza kutueleza kwa vizuri zaidi na akatupa details ambazo zinafanya watu waweze kuelewa umuhimu wa kufanya marketing na promotion kwenye muziki wao.
Yeah. For sure. Alichokisema Akon ni kitu kikubwa kwa sababu najua ni legend, anajua nini kinatakiwa kifanyike, nini kinafelisha. By the way, Akon pia ndio msanii ambaye amewahi kutoa ushauri kwa wasanii wengi hasa wa Afrika kwamba ukiona unafanikiwa, unapata pesa, kuna vitu haitakiwi kabisa ukimbilie kuvimiliki. No, unaweza ukavitumia ila usivimiliki. Akatoa mfano mdogo tu akasema private jet. Akasema kama kuna msanii anaona anaingiza pesa, ana uwezo kabisa mzuri, anajiaminia, anashauri atumie private jet kwa sababu inamuongezea thamani. Of course ikimuongezea thamani itamuongezea pia hata maokoto, mtu aweze kumpa tu deal la kawaida au show na vitu kama hivyo.
Ila akasema ni poa sana kama hiyo private jet ukawa unaikodi, unaitumia pale unapohitajika kutumia, labda unatua, unasafiri na watu wako na vitu kama hivyo, inakuongezea thamani, lakini sio kuimiliki, kwa sababu anasema kipindi yeye yupo kwenye prime yake, yupo kwenye muda wake mzuri wa kupiga hela, sio Afrika, duniani. Aliwahi kumiliki private jet ila akalasti nayo kwa miezi 6 tu. Namna inavyoshika, inavyokula pesa, maintenance, parking, umenielewa? Gharama za mafuta, yule mtu ambaye hostess, wale watu wanaohudumia mapilot na vitu kama hivyo.
No, yeah.
Anasema maintenance ya private jet hadi ikae kwenye ubora wake ni gharama kubwa pengine kuliko hata ile pesa ya kununulia.
True that.
Sawa sawa.
Umesoma?
Kabisa.
Unaambiwa inafika time private jet inatakiwa uifanyie service hata kama sio mbovu. Yeah.
Kazi ipo.
Haya.
Yani sio hadi iwe mbovu, mbaya sana.
Ifanye service.
Yani inahitaji service hata kama sio mbovu.
Si ni yale yale.
Ukihitaji tu kuruka, yani kusafiri, hata kama umeitua hapa iko kinyama ni nzuri, inabidi ifanye service. Lakini pia ni lazima kuwa kuna emergency money ya service in case yakitokea kutokea huko juu.
Anything happen.
Umenielewa?
Emergency.
Money. Yani in case.
Haya ndio yale unanunua gari alafu hela mafuta una.
Sijui umenielewa. So nasema hivyo kwa sababu gani? Na narudi hapo kwamba ni mtu ambaye ana experience, anajua nini kifanyike. Ndio maana nakwambia publicity na marketing ni kitu ambacho kinaweza kumfanya msanii aka break kwa haraka akaenda na vitu
Marketing.
Hakika.
kama hivyo. Mi namuunga mkono alichokisema, yeah, namuunga mkono alichokisema Akon kwa sababu nitakutolea mfano mdogo tu.
Oh yeah.
Juzi tu hapa, juzi legends wawili, nani na nani huyu? Anaitwa Will Smith na Martin Lawrence.
Will Smith. Oh yeah.
Walikuwa wameachia movie yao mpya Bad Boys 3 Ride or Die ya tatu.
Noma kabisa. Noma kabisa.
Ilikuwa ni June 7 mwaka 2024.
Ndio.
Hamna mtu asiyejua Bad Boys anaifuatilia movie toka miaka hiyo ilivyoanza ya kwanza.
Oh yeah. Yeah. Yeah.
Maana yake ni kwamba ina nguvu, ina influence kiasi kwamba angeweza kutangaza tu bwana, tarehe 7 June tunaachia movie, afu akakaa kimya.
Tunaachia nyingine.
Oh yeah.
Lakini kwa mtu alifuatilia anaona activities walizokuwa wanazifanya wazee.
Definitely.
Wanafanya promotion, yani unaweza kusema kwamba ndio wamepewa deal yao ya kwanza kufanya movie, kwa wanataka waoneshe dunia wanaweza wakafanya kitu gani.
Hatari kakangu.
Ni watu ambao wana experience, wamekula mitonyo mingi sana kwenye movie, wamefanya movie nyingi, lakini promotion walioifanya sio poa.
Noma kabisa. Nimemwona Elisha Run back kwenye page ya Will.
Sio, umenielewa?
Hatari kabisa.
Nakumbuka juzi kati ilikuwa ina trend video clip ambayo inaonyesha mashabiki wanatoka cinema kuangalia hii Bad Boys 3, lakini wakati wanatoka ile sehemu ya nje ile wanaopiga piga mapicha na nini, mama mmoja anageuka hivi, kuna mtu alikuwa amevaa mask, kumbe ni Will Smith.
Yeah.
Umeelewa? Naye alikuwepo ndani anaangalia pale theater, comment, reaction za mashabiki baada ya kuona movie yao kwa mara ya kwanza zipoje.
Oi.
Umeelewa? Uzuri ni kwamba comment na reactions zilikuwa ni positive. Kwa hiyo alivyoona kwamba watu wamependa na wamefurahia walichokifanya, akaona atoe ile mask.
Mask.
So watu wakashtuka, oh, nani? Mbona kama namjua? Smith, Smith, unanielewa vile? Kwa hiyo bond na love ya mashabiki inazidi kuwa kubwa kwa hawa jamaa, kwa sababu ni watu ambao wanafanya activities nyingi, lakini pia hawachoki kufanya promotion ya jambo lao japo limeshaenda. Kwa sababu Bad Boys movie hiyo ni brand tofauti kabisa hata na Martin Lawrence, ni
Yeah.
Oh yeah, true.
tofauti na Will Smith. So ni muhimu sana kufanya promotion, kwa sababu naona madhara ya watu kutokufanya promotion huko huko duniani. Kinachotokea ni kwamba wasanii wanajiamini, ule ukubwa wa jina lao na status walionao kwenye game inawadanganya kwa kudhania kwamba wakitangaza jambo lao, either event au project yoyote ile, inaweza ikapata mapokezi au response kubwa wanayoitarajia hata pasipo kufanya promotion. Ni kitu ambacho kinawadanganya, kwa sababu tumeona wasanii kama hao wenye majina wakifanya project zao bila promotion, baadaye wakala za uso, na wengine ikafikia time hata waka cancel baadhi ya project.
Yeah, true.
Kwa mfano, nitakupa mfano mtu kama Megan Thee Stallion. Ni msanii wa sasa hivi, unajua ana ushawishi, anapendwa.
Lakini mimi simpendi.
Umeona, anapendwa na watu wengi, na good thing ni kwamba watu tuna judge kwa majority, sio minority.
Yeah.
So inawezekana ukawa mpendi ndani ya watu 10 wanampenda 8. Kwa hiyo wawili msipompenda mnahesabiwa tu, unanielewa?
Haisaidii kitu.
So mtu kama Megan mwaka huu ilifikia stage hadi aka cancel Europe tour kwa sababu alitangaza tour, Katangaza venue na sehemu za kuuza ticket, yani ni siku fulani, afu kimya.
Anasikilizia.
Anasikilizia mashabiki watafanya kitu gani kwenye event yake au tour yake.
Watakuja tu hawa.
Umenisoma? Kitu ambacho sio sawa. Tulikuwa tunaongelea hapa kwenye inbox show ya Jay Melody.
Oh yeah.
Mimi nimeshuhudia Jay Melody namna alivyo hustle kufanya influence na kutangaza show yake.
Oh yeah.
Yeye ni mkubwa maarufu, lakini bado kakutana na watu maarufu wengine watangaze, kakutana na watangazaji, kakutana na influencers tofauti, hadi mwisho wa siku kapata alichokipata.
Yeah.
Hakika.
Matokeo makubwa kabisa. Nitakupa mfano wa mtu kama WIZKID. Tunamwaminia ni miongoni mwa watu wakubwa kabisa Afrika ambao juzi tunakumbuka Billboard 2021 walisema kwamba WIZKID ndo msanii wa Afrika ambaye ameifanya Afrobeat iende, lakini
No man.
Ndivyo.
pia kuikuza pop Marekani, hii Afropop.
Definitely.
Umesoma? Ila Mnyamwezi nakumbuka naye mwaka jana alikuwa na show alitakiwa kuifanya France pale Stadium Status. Alicancel ile show kwa sababu aliposti tu mara moja, lakini hakufanya promotion yoyote ile hadi siku ya show.
Hakupewa hela.
Si umeelewa? Sasa inategemea. So inawezekana hakupewa pesa au kuna vitu havikuwa sawa kati yake yeye na organizers, ila kwa sababu hatukuwa na hizo taarifa, sisi mashabiki tunaamini ni WIZKID alifeli. So kutokupewa pesa kwake hakufanya promotion. Pengine wangekuwa wapo sawa na watu walioandaa show, angefanya promotion isingekuwa vile ambavyo imekuwa, kwa sababu ilifika time ikabidi ya cancel, aachane kabisa na hiyo show. Sexy Ready ambaye juzi tu hapa amefanya unyama, amefanya show kali sana na kwenye tuzo ya Billboard, I mean
Sasa kuna wasanii jamani.
I mean BT.
BET exactly. Japo end of the day watu kasema sio show kali kivile kutokana na hadhi ya stage ya BET. Sexy Ready amecancel show zake baadhi kama shows 4 hivi, alikuwa anafanya states tofauti pale pale Marekani tena pale pale home, na bado watu wamemkataa kwa sababu tickets haziendi, hafanyi promotion, anaamini ukubwa wake unamruhusu.
Okay. Ana ngoma gani sasa huyo Sexy Red mwenyewe? Oh, nikifikiria ngoma za Sexy Red.
Sio, umenielewa? Na bado hafanyi promotion, my friend.
Hapana jamani.
Sio, umenisoma?
Yalifaa ya mkute.
Nitakupa mfano, mtu kama WIZKID sasa hivi ana tour yake 1111, album tu imeenda kiasi kwamba ingeweza kumconvince labda asifanye hata promotion, atangaze tu media anaenda wapi na wapi, kwa sababu anaamini.
Yeah.
That's no whiskey, that's Chris.
Chris nasema, umenisoma?
Yeah, man.
Lakini huyo Chris na kuenda kwa albamu yake, ila unaona namna anavyopromote tour yake kila siku, umenisoma?
Listen.
So I agree kuna umuhimu wa wasanii wakubwa wenye majina kuendelea kufanya promotion ya events ya majambo yao ili kupata positive impact. Wasidanganywe na feeling za kudhania wao ni wakubwa, kwa jambo linaweza likaenda tu. Dunia haitaki hivyo.
Ndio.
Yeah.
Dunia inataka tufanye promotion.
Bana, dunia ndo inataka bwana uconnectiwe kama hivyo.
Namna hiyo.
Promotion ni muhimu, kumbe na wao pia wanahitaji machawa nini waweze kuwazungumzia kazi zao, vitu viende.
Of course.
Leo ilikuwa siku poa sana, ni tunaianza wiki ikiwa ni Jumatatu leo.
Kibabe kabisa.
No.
Tuna jukumu zito la Jumanne, Jumatano, Alhamis na Ijumaa kukuhabarisha, kukupa burudani. Hii ndio sehemu yako sahihi wewe kuwepo. Mimi ni Dula Planet, nilikuwa na Traveler Bang, Leicester City 16 namba alikuwa hapa kutuconnect na dunia kama ambavyo umemsikia. Shukran pia ziende kwa Jitu DJ D Omi, amefanya kazi nzuri sana. Kasri ya Kikeke inafuata muda usio mrefu, endelea kuisikiliza Crown FM. Bye bye.